Pendekeza tu kwamba labda mradi fulani ujengwe wapi. Yaani ni ngumu kwamba tusubiri mpaka ofisi ya halmashauri au wilaya ndio ije. Yale madogo madogo yafanyikie ngazi ya kata, huku yaje makubwa makubwa tuyashambulie twende mbele. Lakini pia nilikuwa napenda tu kushauri kwamba kwa haya maelekezo ambayo yanakuja, tulivyoona mfano hapo kwenye suala la mifugo, sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tunaamini mkiyapeleka kwenye namna nzuri wananchi wakayapokea, hayataleta vitendo vya uhalifu au na nini. Kwa mfano nilipokuwa nasemei mtu tu diwani kwa mfano ukaenda kwa wananchi ukasema, serikali hiyo imeamua sasa kuwaumiza wananchi, imeongeza kwenye kodi ya mifugo. Automatic simuona kuna wananchi watachukia serikali, tutajikuta tunapita magari ya DC yanapigwa mawe yanafanyaje. Lakini sawa ni maelekezo ya serikali, ile ukiyapeleka kwa njia nzuri wananchi wakayapokea, wewe kwanza ukayaelewa, ukakubali kuyaelewa, afu ukapeleka kwa namna nzuri kwa wananchi, amani itaendelea kuwepo na kazi itaendelea kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tulichokuwa tunanong'onezana hapa na bosi wangu kwenye hili swala la kupandisha hii kodi, nimeona kama imekaa kisheria zaidi kwamba imeongezeka kwa serikali kuu kwenye mifugo labda kama ng'ombe ni 1000, alafu kwingine kule 1500. Ni ngumu kuiedit kwa sababu ilivyokaa in a way kwamba ni kisheria, labda kama kwa sababu kesho mna nafasi ya kuendelea kulijadili. Nimeona kuna ile ya kusafirishia ambayo iko ndani ya halmashauri, ina uwezekano sasa labda mkaboresha kwamba kilichoongezeka ni ile kodi ya kusafirishia, lakini sio ile ya kisheria ambayo imeongezeka. Inaonyesha kabisa kwamba halmashauri itanufaika na 4000, serikali kuu itanufaika na 1000. Swala lingine nilikuwa tu nasisitiza tu hii wiki nzima kurudi nyuma, tulikuwa tumempokea balozi wa zao la pamba Mheshimiwa Agrey Mwanri, naamini amepita sana kwenye maeneo yenu kuhamasisha. Sasa kitu kikubwa alichogusia ambacho naona kama kina manufaa tukirudi nacho kwa waheshimiwa madiwani, kwa wananchi, ni kuwahimiza waanze kulima sasa hivi, wasisubiri mvua, walime ardhi ipoe. Muda ukifika sasa ndio wanakuja kupewa ushauri ule wa kitaalamu sasa kwamba labda sentimita 60 kwa 30, sentimita ngapi kwa ngapi. Kwa hiyo tusitulie tu, mnapokaa kwenye vikao wakumbusheni, lima tu ardhi ikae hivi, sisubiri mvua, kwa sababu tumeambiwa pamba wamependekeza kuileta Chemba kwa sababu haihitaji mvua nyingi, ndio maana wasisubiri mvua, inawezekana tu wakaanza kulima hata kabla ya hizo mvua. Lakini pia masuala ya elimu tunasisitiza, tumepokea taarifa kwamba sekondari kuna wanafunzi kimkoa 17,000 plus ni watoro sugu, lakini tumepewa majukumu kuhakikisha tunaonesha ni nini tumefanya kuwarudisha wale wanafunzi, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema wenye sababu mbalimbali, mtu hata hana nguo aweze akarudishwa tu kwa sababu sina kiatu, lakini ana akili, ana uwezo mzuri darasani. Hii swala la kuwafumbia macho kwenye elimu inakuja kutumiza baadaye kwenye hata usaili. Yaani tunapokea wanafunzi unakuta yani unaona mtu mbona huyu angepiga hatua mbele. Yaani mtu alimaliza la saba akapata wastani wa A, afu anakuambia mimi sikuendelea mbele. Yaani unawaza kwa nini hakuendelea? Yaani angeendelea, nafasi mbona ilikuwa ni yake kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri tu tusimamie hilo baadaye.